Hello guys, I hope you're fine. Na leo nakuletea video nyingine tena na karibu katika channel yangu ya YouTube inayoitwa Teach Pro Edition. Usisahau ku like, share na ku comment ili uweze kupata video zangu nyingi ninazoweza kuzisogeza karibu yako. Leo nakuletea jinsi ya ku extract games, na games ya leo ni ya inaitwa The Dark Knight Rises. Hii ni game ambayo ukidownload kwenye Play Store utahitaji kuilipia, au kama sio kuilipia utahitaji kuicheza huku umewasha data yako. Lakini leo nakuletea hili game utalicheza bila kuwasha data na bila kulipia. Hebu tuende tuone. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, una download application inayoitwa ZArchiver. Ukisha download application hii inaitwa ZArchiver, una open. Ukisha open watakuletea hizi faili hapa. Wakisha kuletea hizi faili, unaangalia ni game yako ulivyo download kwenye link yangu pale imeingia kwenye faili gani. Unaingia kwenye hilo faili ambalo game yako ume download au data zako umezidownload, kwa sababu una download APK na data yake. Kitu cha kwanza cha kufanya, una install data au APK. Una install hii APK hii hapa ya chini kabisa. Ukisha install hii APK, usifungue, unabonyeza done moja kwa moja, kwa sababu ukiifungua unakuwa umeharibu system nzima ya kuhifadhi data zake. Una install hii APK, alafu ukishamaliza kuinstall unabonyeza done. Ukishabonyeza done, kitu kingine cha kufuata unakuja kwenye data yake au OBB yake hii hapa ya kwanza, na yenyewe utaibonyeza. Ukishabonyeza utaenda hapa kwenye kuextract. Ukishaingia hapa kwenye kuextract watakuletea hivi. Wakishakuletea hivi unakuja hapa juu kwenye apps. Ukishakuja hapa juu kwenye apps utabonyeza hapo. Ukishabonyeza unabonyeza kwenye selection ya kwanza ya device memory. Ukishaingia kwenye device memory unaingia faili la Android ili la I think la pili. Ukishaingia kwenye hili faili la Android, una angalia data yako kule ilikuwa imeandikwa OBB, lakini wewe utaingia kwenye the first one kwenye data hapa juu, kwa sababu ile ni OBB, wewe utaingia kwenye nini? Kwenye data. Ukishaingia kwenye data humo, utabonyeza hii hapa button. Utabonyeza hii hapa button. Ukishabonyeza hii button, game yako itaanza kuingia kwenye ile APK yako ulio install mwanzo. Hebu tusubiri kwa muda mpaka ijae, nikuonyeshe jinsi inavyofanya kazi. Data zako tayari zimesha extract. So kitu unachotakiwa kufanya, unaenda ku open, uangalie kama imeshafanyaje, imeshakubali. Umetafuta game yako sehemu ilipo, ukishaiona unaibonyeza ku open kama inakubali. Game yako inakubali kama kawaida, kama unavyoona hapo mwenyewe, game yako inafunguka, na hautatumia MB ya aina yoyote.
Pardon the interruption, Master Bruce, but I need to speak my mind.
A little busy right now, Alfred.
It's been 8 years since the Batman made an appearance in Gotham. People out there still think it was Batman that killed Harvey Dent. You're risking too much just to chase down a petty thief.
A petty thief wouldn't have been able to crack the master's safe.
Master Bruce, I know more than anybody how much that necklace means to you.
This isn't about the necklace. She was dusting for fingerprints in the manor, Alfred. Usually it's the cops who dust for prints, not the crooks. I want to know what's going on. Looks like she's an OMO.
Nadhani kabisa game yako ina quality ya hali ya juu.
Perhaps she needed a necklace so that she could look nice for a date.
Then I'd like to know who her date is.
Heads up, the limo is inbound.
Is Selina in the back? Alfred, hijack burglar has chaperones, snipers on the rooftops, and her name is Selina Kyle.
I'll see if that.
So nadhani umeona game inafanya kazi kama kawaida. So asante kwa kuangalia video yangu na usisahau kusubscribe channel yangu, kushare, like and comment.